Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Changamka baba.
Hatari, nina furaha baba. Yanga inatuheshimisha, Yanga inatupa jeuri.
Yeah.
Nimegundua kwa nini Yanga Africans tumekuwa tukiwa na mwendelezo wa kualikwa Ikulu. Maki Yanga.
Yes, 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 yes.
Kuna jezi.
Mtoto mdogo wake Yoyo. Mtoto mdogo cheza kaza Simplesi Yanga tushamaliza. Hawezi. Eh bwana, mimi nasema kitabu cha namalizia Baraka. Jezi ya kijani na njano enda peponi. Pepo linakuita.
Ukivaa jezi ya kijani na njano.
Labda nikupe sifa hii jezi za njano.
Pepo linakuita. Pepo linakuita.
Ukiangalia hapa jezi ya njano katika hii jezi ya kijani katika Afrika hapa kuna namba 90. Hii 90 ni miaka yetu sisi hii hapa. Tangu tuzaliwe 35 mpaka sasa hivi miaka 90. Na ina namba huu mwaka 1935.
Niongezee kwenye 90, niongezee afu tutaendelea. Hiyo 90 pia maana yake Yanga ni wababe ndani ya dakika 90, nje ya uwanja sisi tunawaachia nyinyi.
Okay.
Labda umeona
Baraka, una maana gani?
Sisi hatuna kelele za nje ya uwanja, sisi lete timu ndani ya dakika 90 tukunyooshe wewe ndio utakayesema.
Lakini huu uzi umeuonaje? Huu uzi.
Baba, uzi wa Yanga wowote ni mkali.
Baba, sikiliza. Pita na hasira zako nimwagie chai ya moto. Inatereza.
Kabisa.
Sasa baba hapo mbona kama unatoka?
Kingine juu ya hizi jezi zetu. Sawa? Unajua ni kwa nini tunaitwa Ikulu? Unajua kwa nini tunaongozwa kwa mialiko ya bungeni?
Ndio.
Mitoko ya Young Africans ina heshima, ina hadhi ya kuingia maeneo nyeti ya nchi. Ndio maana tunaitwa sehemu nyeti za nchi. Ukiwa na jezi yako ya kachumbari kachumbari, mabango mabango, huwezi itwa sehemu kama hizo.
Lakini wao wanasema hivi, Baraka Yanga pamoja na Mume wanasema hivi, msipige kelele ikiwa bado Superdome Masaki kitu hakijazinduliwa.
Sasa Superdome Masaki sisi tulizindua miaka ya nyuma kumume. Hebu waambie
Yani Superdome kule hujawahi kuona papai la Magufuli inauzwa milioni 5. Peni ya Magufuli inauzwa milioni 5. Kule wanaenda kupiga minada tu.
Minada.
Jezi ni hizi hapa.
Sasa wanazindua jambo kikubwa Baraka bila 250,000.
Milaza Superdome tumezindua jezi miaka kama 10 iliyopita sisi. Sawa, na sisi tunauza jezi 45,000 kwa sababu Young Africans ina kila aina ya watu, kuna wenye nacho, sawa, kuna watu wa kati na kuna watu wa chini. Wote ni mashabiki wa Young Africans na wote ni wananchi, wana deserve kuvaa jezi ya Yanga. Ndio maana imewekwa bei rafiki ambayo kila mtu ataweza kununua, na ndio maana umeona kumefurika Twiga na Jangwani, watu wakiwa wanahitaji kupata jezi zao.
Mwandishi, umeona hizi nyota tatu? Unajua maana hii nyota tatu?
Hapana.
Miaka 10 ya kwanza tulivyochukua kombe mara 10 mfululizo ikawekwa nyota moja. Tulivyochukua tena kombe 10 za ligi tukaweka nyota ya pili. Sasa hivi tuna makombe 30, kuna nyota tatu. Tukichukua kombe mara 40 kutakuwa na nyota 4.
Nyota 4.
Hii ndio Yanga Africa. Kile unachokiona hapa kina maana. Ni timu pekee inaovaa mwenge katika nchi hii ni Yanga Africa.
Ni jezi ipi ambayo mmeipenda zaidi? Kwa sababu naona kijani ndio inavaa.
Ngoja nikwambie kitu. Wakati tunakuja hapa, jezi ikaanza kuuzwa ya kijani, watu wakaona ai, ya kijani balaa. Baba akatoka mtu akachukua ya njano. Hey! Watu wakaanza gombania ya njano. Imekuja hii Baraka Yanga imevaa nyeusi. Sasa hivi foleni huko ni nyeusi. Sasa nilichokigundua jezi za Yanga zote kali, inategemea nani anavaa.
Unaona huyu twiga?
Huyu ni twiga.
Ni jengo ambalo tuko mtaa wa twiga.
Twiga na Jangwani.
Kwa heshima mtaa huu.
Lazima.
Huu ni moto.
Hapa kuna kifaru kwanza umemwacha.
Huu kifaru
Kwa mbali anaonekana. Maana yake ni ukubwa na ubabe wa Young Africans. Huu ni moto tuliouwasha msimu wa mwaka jana na tunaenda
kuwapelekea moto tena.
Baraka, sasa hebu tupe faida kwa mwana Yanga yule ambaye atavaa jezi ya Yanga na kupita nayo mtaani kwa maana ya mtoko huu.
Cha kwanza, kitendo cha kuvaa jezi ya Young Africans, kitendo cha kuvaa tayari umejionyesha kwamba wewe ni Mtanzania halisi ambaye huna makando kando. Cha kwanza. Cha pili, unaonesha kwamba wewe unaipenda na unaisapoti klabu yako kwa hali na mali. Cha tatu, unaonesha wewe ndio binadamu mwenye furaha. Binadamu mwenye furaha wote wanavaa jezi za Young Africans. Full stop.
Full stop.
Bas.
Sasa unawaambia nini wale ambao bado wanajiuliza maswali, huenda nisubiri nisubiri, huku watu wanapita na jezi, watu wanazidi kuzitinga jezi.
Ninachokifahamu jezi za Young Africans hazijai kumaliza, yani hazijai kuzidi wiki moja sokoni, zinakuwa zimeisha. Kwa hiyo ukichelewa, ndugu yangu, utakuwa umechelewa kupata mtoko wako. Sawa, tuna shughuli nyingi zinatufuata, tuna siku ya mwananchi, tunahitaji kupendeza, tunahitaji kung'aa, tunahitaji kushine. Vaa jezi yako njoo. Lakini pia tuna siku ya kwenda kumchinja na kumwashia moto kolo.
Hapo kabla hujaendelea, wanasema ya kwamba jezi hizi wanakwenda kuziaibisha siku ya tarehe 16.
Unaenda kuaibisha mtoko, unatutia hasira.
Bwana nisikilize.
Unatutia hasira blaza.
Macho yako nadhani yameshang'aa, ila subiri tarehe 27 macho yako yazidi kufifia. Hizi ndio jezi.
Boost Baraka.
Hii ndio jezi. Tarehe 27 utachukua matambara yako.
Juu hapa tena kwa mbali.
Unajibusi.
Unaona kijibusi kidogo kidogo.
Kaka Meja nakuona.
Jibusi
Nakuona kaka Meja.
Vaa jezi, vaa jezi, Vaa jezi
Vaa jezi Meja. Eliza, nakuona dada yangu Eliza.
Vaa jezi.
Wote wamependeza.
Eliza umeona pale?
Wote.
Yule Eliza amepiga jezi zote hadi kachoka. Katulia pale.
Kaamua kutulia.
Na mimi kwa msaada wangu, mimi kwa upendo wangu, anapata jezi ya njano
Sasa Baraka, mimi na imani wengi wanawapenda na wanafurahi jinsi ambavyo mnazidi kuzungumza na imani ambao hawajapata jezi mnazidi kuwatia uchizi. Sasa ulikuwa una lipi la kuambia mashabiki wa Yanga juu ya hiki ambacho kinaendelea na mtoko jinsi ambavyo mmeutazama na kuelekea kwenye
Uchebe njoo, Uchebe njoo.
Kumwambia Uchebe.
Umeona hii jezi? Umeona hii jezi? Tarehe 8 mwezi wa 3 2025 Simba walisema.
Walikimbia.
Sasa hii alama ya kiatu inamaanisha nini?
Mbio.
Mbio.
Waandishi mnaona? Waandishi mnaona? Waandishi mnaona? Hii nini?
Walisepa.
Hii nini hii?
Kiatu walisepa.
Wao unyayo.
Unyayo.
Walisahau unyayo.
Baba unyayo! Nimebebwa, nimebebwa, nimebebwa mimi, nimebebwa mimi, nimebebwa, nimebebwa.
Hapa sasa,
Tumechukua mchanga, tumechukua mchanga.
Naamini jezi zote tatu ziko.
Zipo zote. Uchebe Yanga, Baraka Yanga na Mume.
Labda kuna kitu kingine waandishi mlikuwa mjakijua au kwa watu wote mnaongea nao hawajatafsiria. Hii hapa, hii ni saini ya mheshimiwa mkubwa sana katika nchi, sikutajii ni nani. Hii hapa basi.
Ina saini na maana gani?
Rudia, hii hapa ni saini ya mtu mkubwa sana hapa katika Tanzania, sitaki kumtaja jina, ndio mwenye Yanga yake.
Jezi ya Young Africans yoyote unachokiona kwenye jezi ya Yanga kina maana.
Kina maana.
Ndio tofauti na wenzetu. Wenzetu wana kazi ya kuweka matangazo, sisi tunaweka vitu vyenye maana. Kuna 90 unaiona kwa mbali, ni miaka 90 ya Young Africans, lakini pia ni ubabe wa Young Africans ndani ya dakika 90. Unaona kiatu hapo, mtu amekimbia tarehe 25 mwezi wa tarehe 3, tarehe 8 mwezi wa 3 2025. Lakini pia unaona hapa mwanaume huyo hapo mwana jezi ya kijani, kuna mstari hapa.
Mwaka 35.
Unaona mstari?
Kuna mwaka 35.
Maana yake unaona umeanzia chini unaendelea kupanda juu.
Tupite njia sahihi.
Maana yake Yanga inazidi kuendelea.
Yani daima mbele.
Nawe Baraka sambamba na Mume. Ningependa tumalize na hili. Siku ambayo imeanza kuzungumzwa kama si kugusiwa gusiwa, tarehe 16 watani Simba Sports wataraji kwenda kufuta uteja kwa usajili ambao wameufanya. Wanasema Black Lion, una Dese Mukwala, una Mohamed Bajaber pale. Je, unadhania kwamba mtaendeleza ubabe dhidi yenu?
Naomba nimjibu. Naomba nimjibu.
Mjibu ndugu yangu.
Uchebe, naomba nimjibu. Mume, naomba nimjibu.
Mjibu.
Usajili tuliofanya msimu huu, usajili tuliofanya msimu huu, wasipoleta timu tarehe 16 tunawabandikia mgongoni alama hii ya kiatu tuwaekea jezi ya msimu unaofuata. Yaani maana yake nini? Utake usitake, njoo uwanjani ukutane na Balla Conte, Mohamed Doumbia, Celestin Ecua, Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Mudathir Yahya, Casemiro, Offen Chikola, wanamuita Andy Boyeli.
Muogopi Black Lion.
Black Lion.
Sua.
Jonathan Sowah, timu nzima inamtaja Jonathan Sowah, si wa mitego yule.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.